Nitaomba tuwe watulivu. Tutaongozwa kwa maombi na Shehe Munshid Athan na kisha Askofu Jonathan Kabiru, ACK Diocese of Nairobi. Tunaomba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. We ask Allah subhanahu wa ta'ala and we raise our hands in prayer for the President and his family. O Allah, guide them to righteousness and success. Grant them strength to serve our beloved nation and bless their efforts, health and sustenance. O Allah, on this day that honors work and effort, we ask you to protect all the workers in this blessed country, in all sectors, whether in factories, farms, schools, or in any other field. Bless their work and grant them success and progress in their lives. Make their efforts in your way, provide them with lawful sustenance and protect them from hardship and calamity. O Allah, we ask you to bless all the leaders of this country, from the government officials to the leaders of workers in all fields. Grant them wisdom, justice, and success in working for the welfare of the nation and its people. Protect them from all harm and evil. We plead to you, Allah, to make our country safe and stable. Protect it from all trials and calamities. Guide us to work hard for the betterment of our nation and grant us peace, security, and prosperity. Let this country be a beacon of peace and progress in the world. Finally, O Allah, send blessings, peace, and mercy upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family, companions, and all those who follow them in righteousness until the day of judgment. Ameen ya arhamar rahimin.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Almighty God, Creator and Maker of the universe, we come before Thee with thanksgiving and worship to glorify you this morning of Labor Day. We acknowledge that you alone are the Lord of the universe, the God of all creation, both seen and unseen, the giver of life, good health, and sound mind, the God of our forefathers, the sustainer of human generations, the giver of all good things, the sole ruler of the world, and the head of thy church, and every institution established in the world, and all government, and the only God through whom forgiveness is possible. We call your blessed and holy name upon us this day as we gather to celebrate this year's Labor Day. With grateful hearts, we remember your grace and mercy in the past year, and we look with gratitude forward to another year of your blessing on our nation and on the labor of our hands. We pray that you may establish and protect our nation, our country, families and communities. We commit to you your servant, the President of our beloved Republic, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, who labors day and night, traveling far and wide, seeking the best interest of our nation, our people, and to him with your heavenly wisdom, divine favor, good health, renewed strength every day. In your grace, watch over his dear family, the First Lady, Mama Rachel, and the children, and all those that are dear to them. Keep them from all the attacks of the wicked one, and grant that your mighty heart will always be upon them and give them peace. Renew our zeal now to work hard for the prosperity of our nation. Establish us in our farms, in our industries, and in all our enterprises, for in this you are glorified. We pray for all Kenyan workers that we shall value our work as a gift from you and be diligent in our daily responsibilities. We pray for better working environment that both employers and employees will treat each other with dignity, fairness, and respect. Grant that each one will live to enjoy the fruits of our labor. Most merciful God, in the midst of the prevailing economic instability across the world, we pray for your favor and mercy upon our nation. Help us to be prudent in everything that we do. Help us to work hard with much accountability, transparency, inclusiveness, and be good stewards focused towards your glory and all our priorities to make our economy grow. May we become stronger and better. We do sincerely praise and thank you For you hear and answer our prayers. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba tuketi. Mheshimiwa Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mkuu wa mawaziri, mawaziri wote, makatibu, Mwenyekiti Mkuu wa COTU, Katibu Mkuu wa COTU ndugu Francis Atwoli, bodi yote ya COTU na trustees, mabalozi na maafisa wakuu wa kidiplomasia, wafanyakazi wote wa Jamhuri ya Kenya, mabibi na mabwana, nikisha tambua itifaki zote na kuziheshimu, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, karibu katika kipindi hiki sasa ambacho tutaongozwa na wenzangu ambao watatuletea gwaride ambalo litapita mbele yako ikiwa na maadhimisho ya makala ya 60 sherehe ya Labor Day. My co-MCs, tafadhali the floats.
Asante sana mwenzangu Mtukufu Rais Dr. Samuel Samoei Ruto, mkuu wa mawaziri, waziri wa leba na wengine wote ambao wamekuja kujiunga nasi siku ya leo, na wakaribisha kwa kuweza kuangalia ni kitu gani tunafanya viwandani, kwa sababu nchi hii inajengwa kutokana na kazi ambayo wafanyakazi wetu wanafanya kila siku ili kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inaenda mbele. Kwa hivyo nitaomba wale ambao wanaongoza msafara tuanze kazi na muhakikishe ya kwamba watu wanapita haraka, kwa sababu tunataka tuhakikishe watu wengi wanakuja kwa haraka ili tuone ni kitu gani wanafanya viwandani. Kwa hivyo bandi ambayo inaongoza, wakati ni wenu, tafadhali. Na nashukuru kwa sababu watu wamekuja kwa wingi, nadhihirisha sherehe ya miaka 60 ya COTU ni sherehe ambayo inatambulika kikamilifu. Naam. Bandi ikiongoza inafuatiwa na wakina mama wa COTU ambao kazi yao ni kuhakikisha COTU inaendelea mbele bila wasiwasi yoyote. Na mwito wetu wa leo ni self-reliance in production in the key economic growth and youth in action. Na washukuru sana. Nafuatwa na tele performance ambayo sasa ndio kubwa pia inahusika na mambo ya kuhakikisha wafanyakazi wanaingia viwandani vizuri na kufanya kazi kwa njia inayofaa. Hayo bado ni COTU environment wa kuhakikisha ya kwamba environment yetu inachungwa, kwa hivyo kuhakikisha kazi inaendelea vizuri, kwa sababu bila environment hakuna mambo mengi. The National Labor Day Industrial Affiliates COTU, that is our industry ambayo inahusika na mambo mengi yanayofanyika viwandani. Tafadhali tuongee tukipita, na wanaongea juu ya convention number 190 ambayo wanaomba iwe ratified kwa haraka. Tunaomba, tunajua waziri wa leba yuko hapa, atahakikisha anaangalia hayo mambo. Tuende mbele, tunafanya ni engineering ambayo ni ya Bwana Nyamwata ambaye ako hapa, first second vice chairman, anaendelea vizuri na union yake ndio hiyo inapita mbele. Hiyo pamoja na hiyo steel wire, mabati rollings, yote ni industry yake ya Bwana Nyamwata.
Haya, ingine inafuatwa ni Nuse ambayo pia inajulikana na inaongozwa na katibu wake ambayo ni kampuni mzuri sana. Muendelee hivyo hivyo na jaribu. Alafu G4S Security, G4S ambayo inaongozwa na ndugu Andabwa ambayo wanajulikana kwa ulinzi wao, wanaaminika kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Asanteni sana, ni watu ambao kazi yao inatambulika, wanafanya kazi kwa njia inayofaa kabisa. Kati World Securities ambayo zamani ilikuwa inaitwa KK Securities, sasa hizi ni Kati World Securities. Wao pia wamebadilisha jina na wanaendelea na kazi yao nzuri kwa kulinda na kuhakikisha jambo lolote ambalo wanafanya ni jambo la busara sana. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Nchi hii ni nchi yenu na mnalinda nchi vizuri chini ya ndugu Andabwa Security Cards, walinda usalama. Asante sana, mnafanya kazi nzuri. In the same company. Yeah, Kadaworks is a senior company. Wanafanya kazi mzuri sana. Securex is another security company ambayo pia inajulikana kwa kazi yake nzuri chini ya Mr. Andabwa Security Firms. Securex, asanteni sana, mnatambulika kwa kazi yenu nzuri. Mahali popote wamepewa kazi, hakuna kusinzia, kazi inafanyika sawa sawa. Asanteni sana. Asanteni sana Securex, kazi nzuri, mnahakikisha mna usalama wa kutosha, mna security ya kutosha. Kiwa jambo linapotea popote, mna umbwa wa kutosha ambao wanasaidia nyinyi kuongeza. PM Security, kampuni ambayo pia kwa ulinzi yake inatambulika,